Imempendeza Mungu Injili. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante kwa neno lako mahali hapa Bwana, nenda ukanene sawa na inavyokupendeza. Kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amina. Yohana 3:16. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu anakaa mbinguni. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. Mungu alikupenda. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. Mungu yuko mbinguni, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu aliupenda ulimwengu. Swali ni ulimwengu unampenda Mungu? Swali ni je, ulimwengu unampenda Mungu? Mungu ameupenda ulimwengu. Mungu ameupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. Lakini swali ni je, ulimwengu unampenda Mungu? Utajuaje unampenda Mungu? Utajuaje unampenda Mungu? Yohana 14, Yohana 14 mstari wake ni wa 15. Yesu anasema mukinipenda mutashika amri zangu. Yesu anasema ukinipenda, Yesu anasema ukimpenda utashika amri zake. Moja ya amri yake ni usizini. Moja ya amri ya Yesu Kristo ni usizini, usiue, waheshimu wazazi, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase, usiwe na miungu mengine, kwenda kwa waganga miungu, usiwe na miungu mengine. Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, lakini je, wewe unampenda? Unaweza sema unampenda Mungu kwa mdomo, unaweza sema unampenda Mungu kwa mdomo, lakini kwa matendo hakuna kitu. Kama una leo umpendi Mungu, unamdhihaki Mungu. Kama unazini umpendi Mungu. Kama mdomo wako ni wa matusi, wewe umpendi Mungu. Kama unapenda pesa zaidi ya Mungu, haufungi kazi yako, siku nyingine ukaenda kusikia neno. We Jumatatu mpaka Jumatatu uko kazi, hauna muda na Mungu. Kama unampenda Mungu utakuwa na muda na yeye, utashika amri zake, utafata venye anakueleza. Kumpenda Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu alikupenda hata akamtoa mwanawe. Mwanawe ni Yesu Kristo. Yesu ndio mwana wa Mungu. Mungu alimtoa Yesu Kristo. Yesu alitolewa ili dhambi zako na dhambi zangu zihukumiwe, zioshwe kwa damu ya Kristo.
Ndio.
Utubu makosa, utubu dhambi, uangalie maisha gani unaishi, uangalie ni maisha gani unaishi. Haya maisha unaishi yanampendeza Mungu? Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee ili kila mtu amwaminie Asipotee bali awe na uzima wa milele. Leo napotea kwa bangi, leo napotea kwa wanawake, leo napotea kwa wanaume. Yesu alitolewa usipotee kwa dhambi. Shida si Mungu. Mungu anaupenda ulimwengu. Shida ni ulimwengu unampenda Mungu. Mungu akamtoa mwanawe wa kipekee. Yesu alitolewa. Yesu alitolewa kwa sababu Mungu anakupenda. Yesu alitolewa kwa sababu Mungu anakupenda. Mungu anakuita utubu dhambi, ugeuke kutoka kwa njia mbaya, ugeuke kutoka kwa njia mbaya na mienendo mibaya. Umwamini Yesu Kristo, umwamini Yesu Kristo. Tubu, amini Injili kabla hujaitwa marehemu, kabla haujaitwa marehemu. Geuka kutoka kwa njia mbaya, geuka kutoka kwa ufisadi, geuka kutoka kwa chuki, geuka kutoka kwa kupenda maisha yako mwenyewe. Wewe unakuwa sanamu. Mungu anataka toba. Geuka kutoka kwa njia mbaya, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili usipotee, ili nisipotee, bali tuwe na uzima wa milele. Yesu alitolewa, Yesu alitolewa uwe na uzima wa milele, uzima wa milele. Hili ni jambo la kusherekea kwa kutubu dhambi na kumwamini Yesu Kristo. Yesu alitolewa ili niwe na uzima, ili uwe na uzima wa milele. Leo nachagua wanawake, leo nachagua starehe, unachagua mipira, unachagua pornografia. Wewe nani wewe? Wachagua pornografia, itakuchoma milele. Mungu ametoa kitu bora, Mungu ametoa kitu cha thamani, Yesu Kristo, na ndani yake kuna uzima wa milele. Nachagua nini? Geuka kutoka kwa njia mbaya, geuka kutoka kwa njia mbaya. Mungu anataka toba na imani katika Kristo Yesu. Toba na imani katika Kristo Yesu. Toba na imani katika Kristo Yesu. Ndio maana Yesu alitolewa. Una exchange nini na maisha yako? Una exchange Yesu Kristo na nini? Na ulevi na uzinzi. Mungu anataka toba. Geuka kutoka kwa njia mbaya. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako mahali hapa. Waliolisikia Bwana, wacha likawabadilishe, likawape toba na imani katika Kristo Yesu. Asante kwa kuwa umesikia, asante kwa kuwa utatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amina.